Mabaya.
Because these are evil days.
Anasema mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizo ni za uovu.
That you should redeem the times because these are evil times.
Unaona? Kwa hiyo ukipata fursa,
So when you get an opportunity,
fanya, fanya mema, fanya kazi ya Mungu.
do things, do good, Do God's work.
Yaani hii fursa ya uzima inakuletea kufanya kazi.
Any opportunity of life, It give your
Mstari wa 17 unasema hivi, usifanye mambo bila kufikiria,
Verse 17 says, "Do not be foolish,
lakini uwe na ufahamu ni nini Mungu anachotaka.
But learn what the Lord wants you to do."
Anasema mkiukomboa wakati,
Redeeming the times.
Mstari wa 17 anasema, kwa sababu hiyo msio wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Mungu.
He says, "For that reason you should not be foolish, but understand what the Lord's will is."
Tafsiri hii inasema hivi, usifanye mambo bila kufikiri.
And this It says that you should not do things without thinking.
Ndio maana tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, tumepewa kufikiri, akili.
That's why we've been created in His image. We've been given a mind to think.
Kuna mambo mengine jamani, hayahitaji imani, hayahitaji chochote, yanahitaji kufikiri.
Some things you don't need faith, you just need to use your mind.
Yaani unatumia akili tu.
You use your mind.
Sasa hata jambo linapokuja unafikiria.
Even when something comes up, You think about it.
Kwa mfano, hivi mimi miaka yangu hapa, mimi nikaa nikafikiri,
For example, I sat down and thought,
alafu nikasoma kitabu cha Ayubu sura ya 14
and I read Job 14,
mstari wa kwanza na wa pili, Nikaona Ayubu pia alijazwa na Roho Mtakatifu akawa anafikiri.
verse 1 and 2. Job was filled with the Holy Spirit and he was thinking.
Hebu mmoja nisomee hiyo mistari ili tuende pamoja.
Let one person read Job 14.
Yaani huyo alikaa Roho Mtakatifu akamvuvia.
He was filled with the Holy Spirit.
Ehe. Someni jamani. Ehe, mstari wa kwanza na wa pili.
Sema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe.
Huyo ni Ayubu.
That is Job.
Roho Mtakatifu akathibitisha hilo wazo.
And the Holy Spirit confirmed
Akasema kumbe mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi.
And he said, a person born by woman, his days are short.
Yaani unakaa unafikiria, kumbe siku zetu sio nyingi, alafu zimejaa taabu.
You just sit and think, our days are very short And they're full of trouble.
Unaona? Yaani hapa duniani hakuna raha, haitakaa kamwe iwe na raha, labda baada ya miaka 1,000.
Here on earth, there will never be any pleasure. Maybe after the 1,000 years.
Baada ya kunyakuliwa, tutakaporudi miaka 1,000 ndio tutakaa kwa raha.
After the rapture, when we come back, is when we shall live in pleasure.
Lakini hata kama tutajenga, sisemi jamani msijenge, mnielewe vizuri.
But even if we build, I'm not saying we should not.
Mimi nataka ufanye mambo kwa uwiano.
I want you to strike a balance between whatever you do.
Wekeza kwa Mungu, Wekeza na kwako, Kwa sababu utaacha.
Invest in the Lord. Invest in your own things. Because you leave them here.
Hata kama utajenga majumba, utajenga, utakuwa na mabilioni, utakuwa trilionea, utaacha vitu vyote.
Even if you're a billionaire or trillionaire, you leave everything.
Si unaona hapa tunajenga,
You see here we are building, but we shall leave.
sisi tutaondoka, Watakuja wengine.
They will come. Other people will come.
Mimi najenga, Baada ya kuchukuliwa atakuja mchungaji mwingine, na nafanya hivi nikijua kwamba yako malipo.
I'm building. When I'm taken away, another pastor will come. I do this because I know God will pay me.
Kwa hiyo Ayubu alitathmini
So Job evaluated
akasema, ala, kumbe siku zetu sio nyingi,
and he said, "Our days are very few And they're full of trouble."
alafu zimejaa taabu. Hapa duniani ni shida, Dunia haina raha hii.
On this world, it's full of trouble. There is no pleasure on this world.
Hata tuwe na mabilionea matrilionea, hapa hakuna raha hapa.
However much money we have, There is no joy in this world.
Hapa ni magonjwa na mateso kila siku.
It is sicknesses and trouble.
Tunaona kila siku tunakemea pepo, kila siku tunakemea mashetani, ni vita tu.
You see, we are always rebuking, always rebuking Satan. It is always a battle.
Kwa hiyo unapoishi, ishi kwa tahadhari.
So when you live, Live in precaution.
Hebu tuangalie ninapomalizia malizia, Tuangalie baadhi ya matatizo yanayosababisha watu wasiwe na muda na Mungu.
Let's look at this scripture. Let's look at the problems which prevent people from having time with God.
Yaani muda na Mungu, kumtafuta Mungu, hasa muda na Mungu kumtafuta Mungu.
Things that prevent people from seeking the Lord.
Watu wamelemewa na maisha ya kila siku, kazi zao, biashara zao, kutafuta mali,
People are weighed down by the troubles of this world, their work, and they are seeking for money.
Kiasi ambacho hawana muda wa kumtafuta Mungu kwenye maombi.
So much that they have no time to seek the Lord.
Sikilizeni watakatifu,
Listen, all saints of God.
Sasa hivi dunia hii ina mambo magumu mno.
Right now, there are so many difficult things on this world.
Sio kwamba unapofukuzana usifukuzane na biashara na kazi, Simaanishi hivyo.
I don't mean that you should not do the work that you're doing.
Lazima uweke uwiano.
You have to strike a balance.
Kweli unafanya kazi, unafanya biashara, toa muda kwa ajili ya kumtafuta Mungu,
It is true you're working, you're doing business. You must have time for seeking God.
kwa sababu kuna mambo mengine ya kiroho hayawezekani kwa akili wala kwa fedha.
Because there are some spiritual things that are impossible without by your mind or by money.
Sikilizeni, huwezi kushinda dhambi kwa fedha, huwezi kushinda mapepo kwa fedha, huwezi kushinda magonjwa kwa fedha, huwezi kushinda wachawi na waganga kwa fedha.
Listen, you cannot overcome sin by money. You cannot overcome evil spirits by money. You can't overcome sickness by money. You can't overcome witches by money.
Tunashinda haya yote kwa maombi, na ndio maana nimesema hapa, watu wamelemewa maisha, kila siku kazi, biashara, hawana muda wa kumtafuta Mungu.
Overcome them by prayer. And that's why I've said people have been waiting. Every day they are working, they are doing business, they have no time to seek God.
Na Yesu alitoa tahadhari, Luka 21:34 hadi 36,
And Jesus gave precaution. Luke 21, 34 to 36.
anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyoajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia.
Talking about greediness with regard to food.
Sikilizeni, yaani huna muda, huna kiasi kwenye hizo biashara zako na kazi zako,
It says that you're just doing your work and everything else.
huna muda na maombi, huna muda na Mungu.
You have no time for prayer, no time for God.
Kwa hiyo wewe ni mlafi tu wa kutafuta hela, wewe ni tangu asubuhi mpaka jioni kutafuta hela.
You're just greedy looking for money, money, money all the time.
Sasa pesa utaiacha.
Now you leave that money here.
Sasa Yesu anazungumza hapa, anasema msije kwa ulafi, alafu na ulevi na masumbufu ya maisha haya.
And Jesus says, he talks of drunkenness.
Je, wanafunzi walikuwa wanalewa?
Did the disciples, did they used to get drunk?
Alikuwa hana maana hiyo,
No, he did not say that.
alikuwa analewa. Unajua, ukishafanikiwa, ukishakuwa na maisha mazuri, unakuwa umetosheka, yani ni mtu kama aliyelewa pombe.
You know, when you have a good life, you're contented.
Sijui niseme kwa lugha gani?
You become like a drunkard.
Unajua, ukishakula ukishashiba, wewe unaona ndio dunia hii basi ni ya kwako.
You know, after you're satisfied and you feel you have the entire world.
Si mnanielewa?
Do you understand?
Yaani unalewa baraka,
You get drunk with
unalewa cheo, unalewa kazi, unalewa kila kitu.
you get drunk with your work, with your money.
Kuna watu wamelewa hivyo.
There are people who are drunk.
Kwa hiyo anaona kazi anayo, maisha anayo, pesa anayo, basi hana haja ya kuomba tena.
They have job. They feel they have no reason to pray.
Kulewa maisha.
Getting drunk with life.
Sasa baraka nyingi za kiroho na za kimwili watu wanapishana nazo kwa sababu hawana muda na Mungu.
Now, many spiritual blessings, people miss out because they have no time for God.
Sikiliza, uwepo wa Mungu ndio kila kitu.
Listen, God's presence is everything.
Ukisoma Luka ile 1 mstari wa 8 hadi 20,
If you read in Luke 1, 8 to 20,
Zakaria alitumia muda mwingi katika uwepo wa Mungu katika maombi.
Zechariah used a lot of time in the presence of God and in prayer.
Sasa hivi maombi yanapigwa vita sana.
Now people are battling with prayer.
Ukipiga hesabu kwenye mikesha, hata kwenye maombi tunapotangaza,
Even the overnights and other prayers that we always announce, very few people participate.
ni wachache sana. Mungu atusaidie.
May God help us.
Lakini mafanikio yoyote yanakuja kwenye maombi.
But as prosperity comes from prayer, we must change our program.
Lazima tubadilishe ratiba zetu. Kornelio alikuwa ni mtu wa mataifa tu.
Cornelius was just a pagan.
Kornelio alimgusa Mungu kwa mambo mawili.
Cornelius touched God for two things.
Alimgusa Mungu kwa matoleo na alimgusa Mungu kwa maombi.
He touched God by his offering and by his prayer.
Kwa hiyo haitoshelezi unatoa zaka, unatoa sadaka, unachangia.
It's not enough for you to tithe and give offering.
Lazima uwe na muda wa maombi.
You have to have time for prayer.
Maombi, maombi.
Prayer.
Mwambie jirani yako, maombi mpendwa, maombi.
Prayer. Tell your neighbor prayer. Prayer.
Shetani anafanikiwa katika sehemu kubwa sasa hivi kwa baadhi ya watu,
Satan succeeds with so many people.
anawaondoa kutokukaa kwenye uwepo wa Mungu.
He takes them away from the presence of God.
Kama mimi kuna kitu nakiheshimu napomalizia haya
If there is anything I honor more than anything else, it is prayer.
ni maombi. Afadhali tuahirishe kitu kingine chochote, lakini sio maombi.
We'd rather not do anything else, but we must pray.
Kwa nini nasema hivi?
Why?
Sasa hivi tunapoenda mwishoni, shetani anafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho,
These days, as we are going to the end, Satan works a lot in the spiritual realm.
na kwa sababu ni roho, hatumwezi kwa akili,
And because it is a spirit, we cannot manage by our mind.
tutamweza kwa neno la Mungu na kwa maombi.
We can overcome him by the word of God and by prayer.
Ndio maana ukitangaza maombi ni vita.
That's why whenever you talk about prayer, it is a battle.
Sasa hivi hatuna waombaji,
People, now there are no prayer warriors.
ndio maana vipawa vya Roho Mtakatifu havionekani.
That's why the gifts of the Holy Spirit are not even visible.
Kwa kweli itakuwa ni historia kusema miaka 13 ya moto wa uamsho.
It will be history by just saying 13 years of the fire of Peter